Najua watu wengi hivi sasa wanahimizwa kuhusiana na kula vyakula vya kiasili ili wapate afya njema na pia vile vile ile dhana ya kwamba huenda wakapata maradhi tofauti tofauti endapo watakuwa wanatoroka vyakula vya kiasili. Ni swala ambalo limeweza kumpeleka alipo hivi sasa Evans Asiba baada ya mashirika mbalimbali kuja pamoja na elimu ikiwa ni kuhakikisha wanamwelimisha mtoto, mrua makamo na mzee kuhusiana na umuhimu wa kula vyakula vya kiasili. Tufahamishe mengi kuhusiana na hatua hiyo, mbona sasa na ina umuhimu gani?
Naam, Rashid, uliyosema ni hakika kwamba kwa wakulima katika kaunti ya Nakuru, vile vile wanafunzi wa shule tofauti wako katika mahali hapa wakipewa tu mafunzo tofauti kuhusiana na swala hili nzima la kuwa na vile vyakula vya kiasilia. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na wale waandalizi wa shughuli hii nzima. Ukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie mbona mkawa na kongamano kama hili na umuhimu wake kwa wakazi na wakulima na pia kwa taifa hili kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Rosina Mbenya. Mi ndio country coordinator wa PELUM Kenya, na PELUM ni shirika ambayo imekusanya ama ni network ya 56 organizations, na hapa Kenya tuna promote what we are calling agroecological principles and practices, na tumekusanyika hapa kutoka kona zote za Kenya hapa Nakuru County sasa ndio tuweze kuonyesha kwamba agroecology iko na potential sana katika kuaddress all the challenges that the food security issues that we are facing, challenges related to agriculture, and we want to showcase that agroecology is the way to go, especially now in the climate change issues that we are having. We are also calling upon all stakeholders to embrace indigenous foods and seeds because this is the way to go. We want to have our country safeguarded in terms of our genetic resources so that we can have a food secure. And we want to remind this country that food security is about safe, nutritious food, not just adequate food. And we are here to showcase that agroecology is the #1 contributor to food security. Thank you very much.
Kwa sekunde za kuhesabu, ndugu yangu, pengine tu kwa kujitaja na useme pengine changamoto mnazozipitia katika shughuli hii ni zipi?
Asante sana kwa majina, naitwa Collins Ochieng, mimi ndio chairman wa PELUM Kenya. Changamoto ambayo tunaiona hapa sisi kama watu ambayo wanafanya na wakulima wadogo na sisi ambayo tunafanya ukulima, kwanza serikali haiweki fedha za kutosha kusaidia ukulima. Bajeti ambayo ilipita waliweka tu 1.8% na Kenya ni wale nchi ambayo waliweka maktaba huko Maputo the year 2003 ya kwamba wataongeza hiyo ifike 10%. Na ya pili ni kwamba tuweze kutilia manani ukulima ya agroecology, itatusaidia kukabiliana na mambo ya climate change na ukulima ambayo ni hai. Asante.
Tukihitimisha na wewe bila kukuacha, kama mwenyeji ambaye umewaleta hapa, mseme tu kwamba umewakaribisha hapa, nyinyi kama kaunti ya Nakuru una umuhimu gani, ushirikiano gani mnaweka na pia kuhakikisha kwamba wakulima wa Nakuru wamepata nafasi ya kupata ukulima kama huo hadi sasa?
Kwa majina naitwa Getao Dhabaja, mimi ni manager wa hii Nakuru muji wa Nakuru, na tunafurahia sana. We are able to host this event here and we appreciate the organizers to choose Nakuru being the newest city to be here. Na ile tunasema tunashirikiana na wao katika kuendeleza ili message ya the traditional food, na tumeamua sasa hapa kama Nakuru itakuwa an annual event. Every year we must meet here kwa sababu unakuta kuna Nakuru is a cosmopolitans, na hizi vyakula na mambo yenye yanafanyika hapa ni mingi sana, itatuwezesha sisi wenyewe ku appreciate the diversity that we have in the city. Thank you very much.
Pengine tu kwa ajili ya muda hatutaweza kuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini mliowasikia watatu hawa wakitupa umuhimu wa kongamano kama hili, vile vile pia kaunti ya Nakuru ikisema kwamba itakuwa ikikumbatia kuhakikisha kwamba kila mwaka kumekuwa na kongamano kama hili kuhakikisha kwamba wakulima wamenufaika. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Rashid, mie ni Evans Asiba.